Hallelujah. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you. Thank you, Father. Now take your all glory in this service again. We magnify your majesty. There is no one like you. Take your all glory. Take your all glory. Roho Mtakatifu wa Mungu usituache. Roho Mtakatifu wa Mungu usituache. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sema nasi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. The Holy Ghost, the Holy Ghost, the Holy Ghost. Talk to us, oh Lord, talk to us. Riba shakarinda rabosa. Rondo robosaka. There is no one like you. Wewe ni Mungu tu. Shetani akubali asikubali, wewe utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Sema nasi Bwana. Tunazidi kujiachilia kwako. Siku ya leo ni siku njema umeifanya. Tuione na kuishangilia. Maana wanyofu wa moyo wataona. Wanyofu wa moyo tu ndio watakaoona kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Sema nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena. Sijui kama uko katika roho namna hii. Natamani sijui nikuingizeje katika ulimwengu wa roho uone furaha ya Mungu ilivyo. Receive the anointing in the name of Jesus Christ. Receive the grace in the name of Jesus Christ. Now, salvation is now. Jesus. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tufundishe sasa, tuko tayari. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Jehova. Tuko tayari El Shaddai. Sema nasi katika jina la Yesu. Haleluya. Basi tutasoma waraka kwa Waibrania mlango ule wa 11 na mstari ule wa 6. Waraka kwa Waibrania, Hebrews 11 verse 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Jamani, maneno haya yako wazi sana. Maneno haya yako wazi sana. Wewe ambao umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, maneno haya yako wazi sana leo. Naona yako wazi kuliko siku zote. Anasema lakini, anapoanza na lakini, ina maana kwamba kuna vitu anataka kuviondoa. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Jamani, ni kuamini tu. Ni kuamini tu. Yaani uamini katika hayo mapito unayoyapita ya kwamba Mungu anaweza. Amini tu. Amini tu. Juzi tu hapa kama wiki mbili zilizopita au tatu, nilikuwa nakwenda Zambia. Nimekwenda airport nikapanda ndege. Lakini juu Kukawa na hali ya hewa ambayo nafikiri vilikuwa vinapingana, yale ule mtetemo. Halafu wahudumu wanatangaza kabisa kwamba jamani, hebu mkae vizuri na kila mtu aendelee kumwomba Mungu wake. Tunakwenda tunainamia upande mwingine, tunakwenda tunainamia upande hivyo. Ile kikike haikukaa ikatulia. Wakati wa kurudi ilikuwa shwari kuu, lakini wakati wa kwenda kwa kweli ilitakiwa umshike Mungu. Lakini nilifika mahali nikaomba toba, nikamwambia Mungu, nakuamini, sitafia kwenye ndege, nakwenda kwenye huduma yako, nakwenda kwenye huduma yako, sitafia kwenye ndege, wala hawa watu hawatakufa, bali wataishi na kuyasimulia matendo yako ya ajabu. Nikasema ninasimama mahali palipobomoka, mimi ndio mfalme na malikia wa watu hao. Hakuna atakayeumia wala hakuna atakayedhurika. Basi tumekwenda hivyo, nikamwamini Mungu sana kwa kiwango tena kisichokuwa cha kawaida. Ikafika mahali ikatulia. Basi ilipotulia, tukatangaziwa kwamba hali ni shwari, sasa tunaweza tukaenda toilet, tunaweza tuka move hapa na pale, na pia tunaweza kupata vinywaji. Jamani, Mungu yupo. Hivi tunapopiga kelele mpaka sauti zinakuisha, calories zinauma, ni kwamba Mungu yupo. Amini tu, Mungu atakufanyia. Kwa nini humwamini katika hilo jambo? Kwa nini hujafika mahali pa maamuzi? Mara huko huko, mara huko huko. Kwa nini unakuwa na nia mbili? Usiwe na nia mbili. Muamini Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwambia maisha yako yatabadilika. Sikuwa hivi jamani, nina shuhuda. Ninaposema ni kwamba Mungu alishanibadilisha mimi, na watu wengine tunatakiwa tu tubadilike. Haleluya! Kamata hilo neno, ni lako. Kamata hilo neno, utamwona Bwana leo leo, utamwona Bwana, maana wokovu ni sasa. Utamwona Bwana. Nataka nikuombee. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, najidhili kwako sasa, nitakase, uniponye kwa damu yako Yesu. Nitakase Bwana, nitakase mimi, maana sifai na wala sistahili. Ukanistahilishe mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nakuja kwako Yesu, unipokee, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Na mimi nataka nikuombee. Baba Mungu, watu hawa ni mali yako na wala sio mali yangu. Watu hawa wamekupenda wewe sana, ndio maana wameutenga muda wao maalum kwa ajili ya kusikiliza vipindi hivi. Naomba usimwache hata mmoja. Warehemu Kristo. Hebu waonyeshe Bwana ya kwamba wewe ni Mungu. Wape kuwaongezea imani katika jina la Yesu. Na waombea walio wagonjwa wakapokee uzima kwa neno hili la imani, wakapokee kufunguliwa, wakapokee sasa na hata milele, katika jina la Yesu tumeomba. Bwana utusikie, amen.